Sisi tunataka eneo letu tuwe na amani na uhuru. Sio bwana, tukija hapa sio kizungushwe ni zungushwe kama ni wakimbizi ni hatuna kwao. Hawa hapa ni maiti wetu. Sio bwana. Na kujua watu hapa uchi na vichupi, sijui ndio utalii. Swala hili sisi kwetu hili sisi hatulitaki kabisa. Sisi tunatukanwa sana hapo hapo kijijini, tumekula hela. Huyu bibi huyu katununua. Tunachotaka eneo letu tuwe kama juzi na jana.
Kwa majina anaitwa Ustadh Goha, ni kiongozi wa dini katika kitongoji chetu cha Kunduchi Pwani hapa. Hii ni sehemu ya imani ambayo inawagusa watu katika imani yao. Mama huyu toka ameanza kuhifadhi hapa, kulikuwa na mabadiliko ya kutokuwa na maelewano na wanakijiji kwa ajili ya zile taratibu ambazo yeye amezipanga. Umeona? Kwa mfano, ilikuwa kila tukija kuzika tunakutana changamoto, hamtakiwi kuzika. Hatutakiwi kuzika vipi wakati waasisi wazee wetu ndo hapa, hatuna sehemu nyingine? Haiwezekani. Tukaona kuna mabadiliko. Mbona haya magofu ndo wamehifadhi wazee wetu mpaka leo hii yanatumika? Tukasema basi tunaenda sambamba. Tukawekewa mpaka vibao, watu wanazo picha kwenye simu, marufuku kuzika, marufuku kuzika. Yeye mama mwenyewe anajua kama itakuwa ni uongo atasema. Lakini kama haitoshi, wanakuja watu, inawezekana katika utalii, lakini utalii ambao wakuja mtu kuja kupiga kwaya kwenye makaburi sio utalii, inagusa imani za watu. Tunapata kazi ngumu ya kutuliza amani, kwamba watu jamani, tafadhalini tutulieni, kwa sababu serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, hatuna sababu ya kufanya fujo. Kwa hiyo tunatuliza amani mpaka leo unavyoona tunalaumika, na mpaka inafika mahala tunaonekana kama wengine tumezungushiwa bahasha nyuma ya mgongo kwa sababu ya kutuliza ile amani. Lakini kama haitoshi, hamna tukio kubwa ambalo lilofanyika kama siku moja tumechimba kaburi, tunakuja kuzika. Tunatoka pale tunarudi nyumbani kuja kuandaa mwili wa marehemu, mama katoa amri kaburi ifukiwe, alafu yeye akaondoka. Imagine kama tungemkuta hapa kwa mfano. Kwa hiyo ili tuende sambamba, kwa ufupi, wana kijiji wengi hapa kuanzia wazee na vijana, uongozi aliokuwa nao mama huyu haihitajiki kuwa katika uongozi kama hivyo, yaani haihitajiki kuwa hapa kabisa.
Kwa majina naitwa Zedi Mwenye Zedi, mwananchi wa Kunduchi Pwani. Kwamba kila mtu anazikwa kwao. Nishai kumuuliza mwenyewe, wewe mtu wa wapi? Ukifa unaenda kuzikwa wapi? Akasema kwao. Si unatupeleka wapi? Tena kututupa baharini kule. Alafu hayo maeneo ambayo wanasema wao wanayoyaekeza ni magofu hayo ambayo hayatimii hata 15. Tutatoka mkuu wa wilaya tukayangalia, hata 15 hayafiki. Tulikubaliana katika vikao vya awali, kama kuna tatizo zungusheni uzio hii sehemu. Kama tunaharibu zungusheni sehemu uzio. Haya magofu yako 15 tu haya. Tatizo liko wapi? Mbona watoka awali waliokuja wao wanahifadhi na sisi tunazikana. Tumekuwa marafiki wakubwa. Huyu mama leo anakuja hata salamu hasalimii mtaani, anamwogopa kila mtu. Na kweli yani, juzi alikuwa ana shughuli huyu, hakuja mtu huku. Huwezi kuishi na watu hivyo. Tuliishi na watu waliopita, tumeishi vizuri tu mpaka ameondoka, mpaka amekuja yeye. Alafu hizi kazi za kupita, hizi kazi sisi tunapita tu, anatuchafua huyu mama. Mimi binafsi huyu mama shaniambia huku naficha madawa, huyu mama naficha magendo huku. Taarifa zilifika mpaka kwa wilaya kipindi kile Chongolo. Ingekuwa yule bwana si mstaarabu, hakutumia hekima, leo mimi nimechukuliwa niko ndani mpaka nakuja kujulikana mimi sifanyi hizo kazi, watoto wangu wanaishi mazingira gani? Kwa hiyo anapofanya hizi kazi za serikali ajue kwamba kuna muda ataondoka kama alivyoondoka enziwe. Sasa asifanye kazi akawachafua watu akajipandisha yeye cheo. Kabla ya yeye walikuwa watu na wameondoka, na yeye atakuweko ataondoka.
Tunahifadhi ile eneo kwa sababu ya historia yake, ambayo historia unaipata kwenye magofu, lakini pia historia ukichimba chini unapata hadi fedha za Kilwa, dola la Kilwa. Katika Afrika karne ile ya 12 dola kuu zilikuwa mbili, Kilwa na Misri. Kwa hiyo Kunduchi ni eneo mojawapo ambako watu wa Kilwa walikuwa wanakuja kufanya biashara, na pia tuna kaburi linaloaminika kwamba ni la sultani mwenye asili ya Kilwa, lakini pia ana asili ya Pakistani. Pale kuna maandishi kwa wale ambao wanajua kusoma Kiarabu, ingawa watakwamakwama kwenye kile chambarazi Kiswahili cha kale ambacho Sheikh Kasim katika karne ya kwanza alikitumia kueneza Uislamu.
Katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunahifadhi ili eneo pamoja na mazingira, lakini kikubwa ni historia ya nchi imelala hapo na Afrika Mashariki. Tunavyosema Kiswahili, tunavyosema Uswahili, hapo vielelezo vyake vimelala. Wazungu wanasema the highest peak of Swahili civilization in East Africa.
Serikali hii ya Mheshimiwa Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kusisitiza sana ushirikishwaji. Na hapa pengine inaweza ikawa tatizo ni hili, inawezekana. Kwa sababu nimesikia watatu hapo wanasema ushirikishwaji sisi hatujui, muhifadhi amekuja mgeni, wale waliopita na nini. Inawezekana kweli ushirikishwaji si mzuri sana, pengine tunaweza tukasema ni hafifu kwa swala la ushirikishwaji. Lakini pia inawezekana yeye anachosimamia ni ile misingi ya uhifadhi, zile taratibu na sheria. Pengine kuja kwake hapa ana ramani kwamba eneo hili la Malikale ramani yake inaonyesha ni huku iko namna hii, kwamba eneo hili unaloenda kulisimamia taratibu zake ziko hivi, maziko yasifanyike, kisifanyike hiki na hiki kifanyike na hiki kifanyike. Kama mtumishi ambaye amepewa majukumu hayo kwa mujibu wa taratibu, lazima cha kwanza ahakikishe anatekeleza yale ambayo ameambiwa. Kwa hiyo yes, inawezekana ni swala la mahusiano, lakini pia inawezekana ni miongozo ambayo amepewa na yeye anaisimamia kulingana na miongozo ile. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana, hatuwezi tukakataa. Lakini pia pana historia hapa, na mimi niseme ndugu zangu, kama Watanzania lazima tuendelee kuhifadhi na kutunza na kulinda vielelezo vyetu muhimu. Mimi niombe sana, pamoja na shida zote ambazo zinaweza zikatokea, pengine kwa sababu ya uhitaji mkubwa, kwa sababu tunaongezeka, tunahitaji zaidi mahitaji ya maeneo ya maziko, na hapa tumekuwa tukizika pengine, lakini vizuri tukaelewa kwamba maeneo kama haya ni muhimu, si tu kwa ajili ya Kunduchi, si tu kwa ajili ya wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya taifa, kwa sababu kama tulivyoambiwa hapa, tuna wataalamu waliopita kama ambao walivyoenda Kilwa, kama ambao wameenda pale Bagamoyo, wamefanya tafiti, wameona hapa kuna historia mzuri ya nchi yetu. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali na wananchi wote kuhakikisha historia hii mzuri tuihifadhi na tuitunze, ili sisi leo iendelee kutufaidisha na iendelee kwa miaka mingine mingi hapo mbele kuwasaidia Watanzania wengine ambao wataendelea tu kuzaliwa, kwa sababu Watanzania watazaliwa tu kwenye nchi hii. Kwa hiyo eneo hili ni la muhimu pia kwa ajili ya uhifadhi wa historia ya nchi yetu kupitia hapa. Tunaambiwa Kiswahili, ukitaka kukipata Kiswahili asili yake mzuri, kama ambavyo mtaalamu amesema hapa, kinatokea hapa kwa Afrika Mashariki. Sasa kama Kiswahili kimetokea hapa, si ni kitu kizuri hiki? Na tunaweza tukatumia hapa kwa asili yake huu, tukaboresha hapa, ikatusaidia kutengeneza mapato, ikatusaidia kutengeneza ajira za kutosha kwa sababu ya historia hii iliyoko hapa. Sasa tuna tatizo hapa la pengine la kimatumizi, kwamba tumezikia hapa na tuna imani zetu ziko hapa, ni kitu cha kweli. Sasa matumizi yake haya yakoje? Na lazima tuangalie, je, sheria inasemaje, taratibu hizi zinasemaje? Ili kama sheria hizi na taratibu au kama kuna maelekezo yako ya namna hiyo na yanaenda tunaona kinyume na dini yetu na imani, tukasema jamani, wenzetu wa pale juu mliotoa haya maelekezo, tunaomba basi mjaribu kuyapitia upya ili matumizi haya yaangaliwe vizuri. Sawa jamani? Kwa hivyo mimi niombe kwanza wenzetu hapa tuwe na amani, tuwe na utulivu. Sisi kama wilaya tunalichukua kwa uzito, na ndio maana tumeweza kuja hapa mapema. Tutahakikisha tunaimarisha mahusiano na mawasiliano kati ya hii eneo la Malikale, hifadhi hii, pamoja na wananchi ambao wanazunguka hapa kwenye eneo hili. Lakini pia tutaharakisha kwa sababu ya hoja hizi ambazo zimezungumzwa hapa ya matumizi sahihi ya hapa. Tumeona kwamba kuna makaburi, lakini itaka kujengwa choo na shughuli zingine ambazo watu wanaokuja hapa wanakuja kufanya nini? Je, zinaendana na mila na imani na nini ambazo ni za hapa? Lakini kingine Tutazungumza sasa kwa kina, tuseme okay, hivi ni lazima sana sisi tuendelee kuzika hapa au tunaweza tukapata sehemu nyingine tukayaloketi pengine nje kidogo ya hapa, au tukatafuta eneo nyingine, tutafanyaje? Kwa sababu lazima tuhifadhini. Sawa jamani, wapi tutahifadhi? Wapi tutahifadhi hawa marehemu wetu? Ni hapa au sio hapa? Huo sasa ni mjadala mpana ambao tunaweza tusiumalize jioni hii, ambao pengine hapa hatuna hayo mamlaka pamoja na mimi ya kusema sasa mazishi yaendelee kufanyika hapa, kama sheria ilishasema kwamba hapa tena haparuhusiwi kuzika. Na hapa nimeangalia kuna nyaraka mbalimbali ambazo zipo zinaelekeza kwamba hapa si sehemu ya kuzikia, na nadhani haya ndio wanayoyasimamia. Sasa ni hoja ya kuipeleka tena kwa wenzetu wengine. Na bahati nimesikiliza hapa mwaka 2004 kama sio 2006 kuna vikao vilivyokaa vikajadiliana tena na viongozi wa juu wanaosimamia hizi malikale, akaelekeza kwamba hapa mnaweza mkazikia. Tukipata hiyo pia itatusaidia sana, ili tunapowaita viongozi wetu wa juu akiwemo pamoja na mkurugenzi mkuu wa malikale wa idara ya malikale, tutamwambia kuna hili tunafanyaje. Kwa hiyo tunahitaji kubalansi matumizi ya rasilimali ambazo zipo. Kwa hiyo tutazungumza na wenzetu tuseme kuna hitaji hili, hivi tunafanyaje? Alafu wao watatushauri, watatupa maelekezo na tutashauriana pamoja na ninyi. Kama itaonekana pana ulazima, wizara ikaona kwamba hebu tuwaache hapa waendelee kufanya hivi, sisi tutakuja tuwape huo mrejesho. Sawa jamani? Lakini pia lazima tukubaliane kwamba ardhi inaisha na sisi idadi yetu inaongezeka. Mwaka 2012 tulikuwa kwenye milioni 40 na kitu hivi. Leo hii takwimu alizozindua Mheshimiwa Rais ni milioni 61 na laki 7 hivi na ushe. Maana yake nini? Tunaongezeka. Kwa hiyo hata idadi ambao ya vifo vitakuwa viko zaidi kwa sababu ya wingi wa watu pia, kwa sababu mbalimbali, kama ambavyo mwenzetu mmoja amezungumza hapa kwamba hapa hautakaa milele, utaweza kuhama, utastaafu. Ndio binadamu hivyo hivyo, leo tupo, kesho hatupo, ni rehema zake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakunduchi, ninachotaka kusema nini? Lazima tuwaze kuwa na maeneo mengine mengi ya kuzikia, kwa sababu leo hata mkurugenzi wa malikale akasema hivi, haya tunaruhusu sasa mazishi yaendelee kufanyika hapa, watu wote wazikwe hapa. Patafika patajaa, kwamba malikale itakufa, patajaa. Pakijaa sasa baadaye tuna na eneo lingine mbadala. Kwa hiyo sambamba na ajenda hii kwamba tunaendelea kuifuatilia kwa kuwasiliana vizuri zaidi na ukaribu na wenzetu wa wizara wanaohusika moja kwa moja na hii, mimi nitoe wito, sisi Wanakunduchi hapa tutafute na tutenge na maeneo mengine ya maziko, kwa sababu patajaa hapa, kama pakiruhusiwa tutaenda wapi? Na tunavyozidi kuongezeka, tunajenga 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 tunajenga, mwisho wake itakuja kuwa tabu zaidi. Kwa hiyo tuwaze na kufikiria na maeneo mengine mbadala. Na wakati tunaenda kushughulikia hili, sisi kama ofisi ya DC pamoja na ofisi ya mkurugenzi tunabeba hili pia, kuangalia hivi na maeneo gani, sio hapa tu, na maeneo mengine. Sisemei kwa hapa tu, tuna shida hiyo kubwa ya maeneo ya maziko. Uende Kunduchi nani wenzetu huko Bunju kuna shida hivyo hivyo, uende kule mjini kuna shida hivyo hivyo. Tulitegemea pale Sinza palishajaa, pale sasa hivi Kinondoni na yenyewe tena pamejaa. Wapi tunaenda kuwahifadhi marehemu wetu? Hata sisi wenyewe tutaenda kuhifadhiwa wapi? Lazima hilo pia tuliwaze, kwa sababu kifo kipo. Vitabu vimeshasema kila nafsi lazima itaonja umauti. Tutaenda kuhifadhiwa wapi? Pawepo na utulivu, pawepo na amani, na mjue kwamba hili jambo sasa limetoka kwenye ngazi hii ya mhifadhi wetu wa hapa, ipo ngazi ya DC na tunaipeleka na kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo muwe na amani kabisa kwamba hili jambo linaenda kutulizwa, na sasa hivi tunaenda kutafuta suluhu ya kudumu.